Okolewa na Bwana, nawe utaitwa aliyetafutwa usioachwa. Nisikilize, maneno haya ni roho tena ni uzima. Utukufu wa Sayuni. Kuna jambo ambalo Mungu anataka alifanye kwako. Kuna jambo ambalo Mungu anataka alitende kwako asubuhi ya leo. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka avilete kwako asubuhi ya leo. Huwezi ukapokea kitu chochote kutoka kwa Mungu usipoachilia moyo wako kuwa wazi na usipoiweka nia ya kumtaka Bwana na nguvu zake. Bwana atawahudumia wengine, lakini hata kuhudumia mtu ambaye hauko tayari kuhudumiwa naye. Utayari wako, masikio yako ya kiroho na kimwili unapoyafungua kumwelekea Bwana, na ndipo Bwana anapowekeza vitu vyake kwako. Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nimekusomea neno la Kristo, nimekusomea neno la Mungu aliye hai, na nimekuletea ujumbe wa utukufu wa Sayuni. Wakati huu taifa la Israeli lilikuwa limeachwa, taifa la Israeli lilikuwa limetupwa, taifa la Israeli lilikuwa limedharauliwa, haki yake ilikuwa imepotea, haki yake ilikuwa imenyang'anywa, haki yake ilikuwa imeporwa. Na aliyesababisha haki yake iporwe ni nani? Ni yeye mwenyewe Israeli, kwa sababu alimwacha Mungu akaingia kuitumikia miungu. Alikuwa kisababisho cha Mungu kuleta hukumu. Ndio maana Isaya anayezungumza maneno haya, na kusudi la kitabu cha Isaya ni kuashiria hukumu na wokovu wa Mungu katika taifa lake. Walipofanya vibaya, aliwahukumu akawatupa katikati ya mataifa. Waliporejea katika toba, alileta wokovu na haki yao iliwarudia maradufu, kwa sababu walikubali kutengeneza, walikubali kumrudia Mungu, walikubali kugeuka. Hatimaye walipogeuka wakamwona Mungu katika maisha yao. Walipoziacha njia zao mbaya, wakamwona Mungu akifanya mambo makubwa katikati ya maisha yao. Huwezi ukamwona Mungu akifanya mambo pamoja na dhambi. Huwezi ukamwona Mungu akifanya jambo jipya pamoja na uovu. Asubuhi ya leo Mungu anataka kupe jina jipya. Mungu anataka kupe jina jipya litakaloitwa na Mungu mwenyewe. Mungu anataka kutengenezea nafasi ambayo maadui zako watashangaa. Kuna wakati imefika mahali umeona kama Mungu ni kama amekuacha, kama Mungu ni kama amekusahau, kama Mungu ni kama amekutupa, kama Mungu ni kama amenyamaza. Lakini sikiliza asubuhi ya leo, ninazo habari njema za utukufu wa Sayuni, utukufu wa Sayuni, utukufu wa Sayuni unarejea pale watu wanapoghairi, wanaziacha njia zao mbaya, wanamrejea Kristo, wanamrejea Mungu, na utukufu wa Mungu unashuka juu yao.
Isaya nabii wa Injili, anaitwa nabii wa Injili, na maana ya jina Isaya, maana yake Bwana anaokoa. Bwana yuko tayari kukuokoa siku ya leo mikononi mwa wenye hila. Bwana yuko tayari kukuokoa siku ya leo kigaidi kutoka mikononi mwa watu waliokudharau, mikononi mwa watu waliokubeza, kutoka mikononi mwa watu ambao wamekutupa, wamekuona wewe hufai. Bwana pamoja na jina lake yuko tayari kukuokoa, yuko tayari kukuletea jina jipya, sio tena la kudharauliwa, bali jina la mwenye haki, jina la mtakatifu, jina la mwana wa Mungu, jina pekee ambalo liko mikononi mwa Mungu mwenyewe. Sikiliza, Isaya nabii wa Injili anarejea mbele ya wana wa Israeli waliogaidi, walioziacha njia zao mbaya. Anasema sikieni, anasema sikieni, inuka sasa Israeli uangaze, inuka na nuru yako iangaze. Na mimi nasema mama, asubuhi ya leo inuka, nuru yako iangaze. Baba, asubuhi ya leo inuka, nuru yako iangaze. Binti, asubuhi ya leo inuka, nuru yako iangaze. Utukufu wa Sayuni ukurejee, utukufu wa nguvu za Mungu, utukufu wa mamlaka ya Mungu, utukufu wa nguvu ya kifalme, ya nguvu ya Jehova, nguvu ambayo iko juu ya nguvu zote, na ikujilia asubuhi ya leo. Inuka uangaze. Mtu ambaye ulikuwa umetupwa, unapomrejea Bwana, Bwana analeta neema, Bwana analeta nuru yake, Bwana analeta vitu vyake kutoka mbinguni. Haleluya, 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 haleluya. Nyota yako imepigwa, nyota yako imeshushwa, nyota yako haina mwangaza, nyota yako imefifia. Asubuhi ya leo ipo habari njema. Biblia inasema inuka kwa upya, utoe neema, inuka kwa upya, upokee vyema vinavyotoka kwa Bwana. Haleluya! Waliokudharau utakapoinuka kwa upya watakuonea haya, waliokubeza wataona aibu, watashika vichwa vyao, watasema tulizania tumemaliza. Hey, sikiliza, wamungojeao Bwana hawatazimia, bali watapata nguvu mpya, wataruka kama tai, watapaa angani kama tai. Inuka mwangaze mama, inuka nuru yako iangaze. Usikubali nuru yako endelee kufifia, usikubali nyota zako ziendelee kupigwa na kuharibiwa. Asubuhi ya leo zipo habari njema ya kwamba Bwana anataka kupe jina jipya, anataka kuondolea jina ya aibu, anataka kuondolea jina ya fedheha, anataka kuondolea jina ya kubezwa, anataka kuondolea jina ya kudharauliwa, anataka kuondolea jina ya kushushwa. Bwana anataka akupe jina jipya ambalo mataifa watashangaa na watakuja kutoka kaskazini, watakuja kutoka kusini, watakuja kutoka mashariki, watakuja kutoka magharibi, watainama kwenye miguu yako, watasujudu kwenye miguu yako, watakwambia wewe ni mbarikiwa mtakatifu wa Bwana. Bwana anataka kufanyia mambo mapya. Bwana anataka ulete utukufu mpya. Anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Sikiliza.
Ndani yako zimepungua, yako mazingira ndani yako yamepungua, yameshuka viwango. Utukufu wa Mungu asubuhi ya leo unaposhuka, natamani Mungu akupandishe viwango vipya vya kiimani. Natamani Mungu akupandishe viwango vipya vya kiimani. Usione kushindwa mwanangu, uone kushinda daima. Usione mbele yako kwamba kuna kushindwa, uone mbele yako kwamba ipo tumaini, uone mbele yako kwamba ipo nguvu mpya, uone mbele yako kwamba uko utukufu mpya, uone mbele yako kwamba ipo haki ya Mungu inakwenda kukujilia, ipo mamlaka ya Mungu inakwenda kukujilia, upo wokovu wa Mungu unakwenda kukujilia, ipo haki ya Jehova inakwenda kukufunika. Bwana anakwenda kukupa vazi jipya, Bwana anakwenda kukupa vazi la haki, Bwana anakwenda kukufanyia vazi la utukufu, Bwana anakwenda kukufanyia vazi ambalo ndani yake inawaka moto, vazi ambalo ndani yake inawaka moto, vazi ambalo ndani yake inatoka miali ya moto. Bwana anakwenda kukuletea vazi jipya la wokovu. Naomba simama karibu. Shikala kunama yondoro baba, simama mahali ulipo. Jesus. Yako maana amenitia mafuta wahubiri wanyenyekevu, sio wenye kiburi. Mungu huwapiga wenye kiburi, wanyenyekevu huwainua, huwapa neema. Mungu amenituma kwa wanyenyekevu, wanaotii, wanaosalenda kwa Bwana, wanaonyenyekea mioyoni mwao hawana nia mbili, na kama zilikuwepo nia mbili wanaghairi, wanabaki kwenye nia moja ya wao na Kristo. Bwana amenituma kwako mama, Bwana amenituma kwako baba. Nikwambia leo ni siku ya tano, niko chini ya miguu ya Mungu. Bwana amenipa vitu vingi na kusema nami nilipokuwa nimeketi, akaniambia andika haya, kanipa maeneo makuu ya kuyaandika ambayo kwa asubuhi ya leo nakwenda kuyaweka wazi mbele yako. Kubali kutengeneza, kubali kumrudia Mungu, kubali kunyenyekea. Utukufu wa Sayuni utakujilia maradufu, haki yako itakujilia. Utaitwa aliyeonewa tena, utaitwa aliyedharauliwa tena, utaitwa mkiwa tena. Bwana anakwenda kujenga boma lililobomolewa ndani yako. Bwana alikupanda kuwa mzabibu mwema, lakini kuna vitu vimepandikiza mizabibu mwitu ndani yako. Adui amepanda mizabibu mwitu. Mungu alikupanda kuwa mzabibu mwema. Anasema walipolala, anasema mpanzi mwenye shamba kapanda mbegu njema. Wale watumwa wake walipolala, adui akaja kapanda magugu. Sikiliza mwanangu, sikiliza. Kuna nafasi umelala, hujaitumia vizuri nafasi yako mbele za Mungu kama mwana wa Mungu. Ulipokuwa umelala kwenye eneo fulani, shetani amepanda vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu ndani yako. Amepanda magugu ulipolala, ulipojisahau, ulipoisahau nafasi yako ulionayo mbele za Mungu, Shetani amepanda vitu vingi. Ni uangaze. Mbona huangazi? Inuka uangaze asubuhi ya leo. Inuka mama uangaze. Inuka kijana uangaze. Adui amepiga nuru yako. Adui amepiga mwangaza wako. Adui amekudhoofisha. Ndiposa imefika mahali hata ibada hujali. Mambo ya Mungu unayaona ni kama ziada tu, kwa sababu ipo nafasi adui amepiga mwangaza, ile nuru iliyokuwa inawaka adui ameipuliza, haipo tena nuru inayoangaza. Taa ikizimika ni giza, na giza likiwepo ni nini matokeo? Wewe usinielewe, kwa sababu moyo wako bado umeufanya kuwa mgumu. Hawezi usinielewe, usimwelewe Mungu kwa sababu moyo wako umeendelea kufanya kuwa moyo wa jiwe. Asubuhi ya leo pokea moyo wa nyama kutoka kwa Bwana. Pokea roho ya nyama, pokea roho ya unyenyekevu, pokea roho ya kutetemeka unapolisikia neno la Bwana. Mungu anapotaka kuondoa kwenye hatua moja akupeleke hatua nyingine, usiendelee kung'ang'ania hatua ambayo ina hatari. Inuka basi, nuru yako ionekane katikati ya mataifa, nuru yako ionekane katikati ya jamii. Twakuabudu, twakuinua, twakuabudu, twakuinua. Ishi hatua hizi ambazo nitakuelekeza. Kuna vifungo vingi vya adui vinaendelea kukutesa kwa sababu ya nuru yako kupigwa ndani yako. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kukufuatilia kwa sababu ya adui kuondoa ile asili ya Mungu wa mbinguni ndani yako, na asili ya Mungu, utukufu wa Mungu unataka ushuke. Acha kufanya moyo wako kuwa mgumu. Kuna vitu vingi Mungu amesema na wewe, lakini umeendelea kupuuzia. Ndio yale Biblia inasema unywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla na wala hatapata dawa. Huu ni mwaka wa Bwana, ni saa ya Bwana iliyokubalika. Iruhusu saa ya Bwana ikubalike ndani ya moyo wako. Iruhusu saa ya Mungu ikujilie. Iruhusu saa ya Mungu ikufikie hapo ulipo. Mungu alete utukufu wake kutoka Sayuni. Utukufu wa Sayuni ukurudie. Upokee nguvu mpya, upokee ujasiri mpya, upokee vazi jipya la wokovu, vazi lenye haki. Moto, miali ya moto, miali ya moto, miali ya moto. Shakara pa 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 pa.
Umejaa neema na rehema, neema na rehema Bwana, twakuabudu Bwana. Ni wewe tu Bwana, twakuabudu Bwana. Ni wewe tu, ni wewe tu Baba, twakuabudu Bwana. Naomba uombe kwa jina la Rais wa nchi hii pamoja na serikali yake kwa dakika chache, baada ya kuchukua hatua ya toba na matengenezo. Naomba kwa dakika chache na kuamuru kufanya vitu ambavyo Mungu ameniagiza kuvifanya. Naomba inua mikono yako, tumwombee rais wetu pamoja na serikali yake yote. Mwambie ulinzi wa kimungu, ulinzi utokao mbele za Bwana na neema na baraka za Mungu ziambatane naye. Bwana wa majeshi amkumbuke kwa mema mengi. Naomba tamka maneno ya amleta rais wetu uliyetupa wa nchi hii John Magufuli mikononi mwako, na mwinua kwako Yehova, mpe neema izidio, mpe neema izidio, mpe neema izidio, mpe ulinzi uzidio unaotoka kwako juu mbinguni. Malaika wako wakashuke wakazingire ikulu ile yote, anapotoka na kuingia, nenda mbele yake na mkabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu Nazareti. Bwana wangu na Mungu wangu, umetupa rais aliye na macho ya kuona, naomba uwe juu yake, mbariki, mponye, mlinde, ongezee na miaka na afya njema, viambatane pamoja naye. Maadui wote wa nje na ndani walio kinyume naye, kwa jina la Yesu kawadhoofishe, wakaonekane kuwa sio kitu machoni pako. Shakarababababa, kwa jina la Yesu Kristo naileta serikali yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyombo vya ulinzi na usalama vyote viweke mikononi mwako, mihimili yote mitatu, naomba Bwana uikumbuke. Mbele yetu kuna uchaguzi mwezi wa Oktoba. Yesu, naomba amani yako izidio ikaendelee kutamalaki ndani ya taifa hili kwa jina la Yesu. Peweza na akili na ufahamu mpana na mkubwa rais wetu wa nchi hii katika kuliongoza taifa hili. Umejaa neema na rehema Bwana, nakuabudu Bwana. Nisikilize, Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kuna vitu vingi ambavyo anaweza akasema na wewe na akashuhudia moyoni mwako, ndani yako kuwa kuna pepo linalokutafuta, linalokusumbua, Ndani yako kwa namna mbalimbali, iwe ni pepo la namna mbalimbali, iwe jinamizi la namna la aina yoyote linakusumbua, funika macho yako kwa mbele za Bwana, elekeza vitu na hatua ambazo nimepewa nikuombee. Unajisikia ndani yako na hisi ndani yako kuna nguvu nyingine ambayo inakuandama. Kuna vitu vingine hupendi kufanya, lakini unajikuta umefanya. Hiyo ni nguvu nyingine ya kipepo. Ipo nguvu ya kipepo inayosukuma mambo haya. Iko nguvu ya kipepo nyuma yako ambayo inasukuma.